Vijana AY Pathfinder nao kule ng'ambo twaona kundi la vijana AY Pathfinder nao.
Mpendwa mtazamaji wa The Seed of Hope TV, leo niko katika kanisa la Waadventista wa Sabato Sunrise kutoka katika kaunti ya Kericho nchini Kenya. Hapa mbele yenu niko na kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Sunrise. Tutapata kujua kutoka kwake mambo machache kuhusu idara ya vijana katika kanisa lake na mambo ya maendeleo ya Injili kupitia idara ya vijana. Karibu sana umsikilize kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Sunrise.
Yes, asante sana.
Karibu kiongozi. Tunataka kujua mambo machache ya utekelezaji wa kukua kwa idara ya vijana katika kanisa lako na kasi ya Injili kupitia idara ya vijana katika kanisa lako. Unaweza kuambia nini watazamaji wa The Seed of Hope TV?
Kwanza na wasalimu wote, hamjambo. Kwa majina ni Elder Dr. KK ambaye ni mzee mwaka huu wa kanisa la Sunrise, na zaidi ya hiyo ni patron ya club ya Pathfinder. Chama hii chetu cha Pathfinder kimeimarika mno. Sasa tuko na miaka 5 tangu chama hiki cha Pathfinder Club kianzishwe kwa hii kanisa, na tumekuwa na vijana wengi mno. Chama hiki kimeweza kuwafikisha injili kwa watoto ambao sio Adventist. Kwa hiyo majuma 2 tumeweza kutrain vijana karibu sita ambao sio wa dhehebu la Seventh Day, na tunaamini kwamba tukiendelea kukua tutaweza kufikia hata na wengi.
Barikiwe sana. Amina.
Na tunashukuru sana kuja kwenu Mwalimu Makamba, kwa hii wiki 2 hii umetufundishia watoto kwa standards ya hali ya juu. Tunaamini kwamba Mungu akipenda, tukiendelea kushirikiana hivi na viongozi kutoka Tanzania, chama kitaimarika hapa Kenya na utapata nafasi ya kufundisha na kujenga watoto wetu katika ufalme ujao.
Barikiwe sana.
Asante sana.
Mungu awabariki kwa kazi njema mnayofanya.
Yes.
Mpendwa mtazamaji wa The Seed of Hope TV, hayo ndio maelezo mafupi kwa uchache kazi ya Injili inavyoendelea katika mji huu wa Kericho kupitia idara ya vijana. Hivyo unapopiga magoti kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu wanaokesha usiku na mchana wakiombea kazi ya Injili, kumbuka kuliombea kanisa la Sunrise Adventist Church liendelee kufanikiwa katika kukuza kazi ya Injili kupitia idara ya vijana. Asanteni sana.
Asante.